Yako Bwana. Oh. Amen. Amen. Uinuliwe peke yako Bwana. Oh, wewe unayetangaza sifa zako na ukuu wako. Wewe unayetangaza heshima zako kwa utakatifu wako Baba. Wewe unayetangaza heshima zako kwa utakatifu wako Bwana. Hey. Oh. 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 Amen. Ni amina kwako Baba. Ni amina kwako Bwana. Kwa sababu wewe ndio mwanzo, wewe ndio mwisho. Ni amina, ni amina, ni amina Baba. Ni amina Baba. Ni amina, ni amina Baba. Ni amina, ni amina Baba. Ndio maana tunasarenda kwako. Wewe ndio peke yako, wewe ndio mwanzo, wewe ndio mwisho. Tunasarenda kwako Bwana. Wewe ndio amina, wewe ni amina, wewe ni amina, uliyeanza na unayekamilisha. Wewe ni amina, maana ni mwanzo na huo mwisho. Wewe ni amina Baba. Hey, wewe ni amina Baba.
Mtaviona hivi viti kwenye screen na mtaniona nikisema na viti na ndio vitawaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitakufariji na sitakubembeleza kwa neno liwalo lolote ambalo najua linakupeleka jehanamu. Sitafanya hivyo. Utaondoka wewe na miguu yako uende mwenyewe kwenye hiyo njia pana mwenyewe. Damu yako Mungu asitaki kwenye kichwa chako. Lakini kama una mpango wa kwenda mbinguni, una mpango wa kutembea katika mwendo huo, isikie neno la Mungu na ukalitendee kazi. Tambua wajibu wako ndani ya wokovu uliopewa ni kitu gani. Wokovu sio walele mama, wokovu sio mdogo. Biblia hapa imetuambia kwamba hiyo njia ni nyembamba. Tunadanganyanaje hapa ndani ya kanisa kwamba njia hiyo ni pana? Kwamba unaweza ukakaa tu hivi kisikonyokonya alafu ukaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Ya nani? Ya nani? Kanisa linapaswa kutambua hiyo point ya kwanza. Ndio maana mioyo imekaa shakarabakara kwa sababu ya kutokutambua siri ya Mungu katika wokovu. Lakini tumeokoka ila hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nena na mimi katika kitabu cha Yuda. Mimi naogopa, namuogopa Mungu sana na kutetemeka. Yaani sijui kwa nini kila nikitafakari mimi nafika mahali nafika mwisho. Mpaka wakati mwingine namwambia Mungu hata labda ningekuwa mtu wa maombi tu, basi mimi nikae nifanye kazi ya maombi tu nisiseme. Kwa sababu vitu vingine mpaka vinaogopesha. Nasema kwamba unaweza kaenda kueleza kusema ukapigwa mawe watu wakakataa. Lakini ndio ukweli wenyewe. Ni kazi na inahitaji nguvu ya kiroho na moyo. Yuda hiyo sura hiyo moja ya kwanza mstari ule wa 3 na wa 4. Nitaendelea, ni habari ndefu kidogo. Mstari wa 3 anasema, nitaanza tu mstari wa kwanza. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Unaona? Imani tuliyokabidhiwa sisi watakatifu. Wale watakatifu ndio tunazungumzia watu waliookoka sasa, wale wateule ambao wako kwenye mwendo wa kwenda mbinguni, kwa sababu mwendo huo wa kwenda mbinguni hauna mjadala mwingine, ni utakatifu unatakiwa. Anasema sina budi, imenilazimu kwamba muishindanie hiyo imani ambayo tuliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu, kwamba hakuna kwamba leo hii kama nilivyosema hapa Mungu akasema hivi, alafu kule akasema hivi, kule akasema vile. Hayo yote ni sisi wanadamu ndio tunapangua, lakini imani tuliyokabidhiwa ni moja tu na ni mara moja tu, na inatutaka kukaa katika mstari huu. Aliyeokoka Tanzania, aliyeokoka Bulgaria, aliyeokoka Faransa, aliyeokoka Kenya, aliyeokoka Marekani, njia ni hiyo tu, imani ni hiyo moja. Hatuna wokovu wa Tanzania na wokovu wa Marekani. Mtu anakuja hapa aseme kwamba kule Marekani tuko hivi.
Hakuna wokovu wa Marekani na wokovu wa Tanzania. Ni kwa sababu watu mmeamua kufanya hivyo, basi ndio mnafanya. Ni kwa sababu watu tumeamua kukaa hivyo, basi ndio tunakaa. Lakini Mungu sharti lake ni moja tu, na anataka tusimame katika hayo. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunapaswa kutambua hilo ili tuweze kuishindania imani tuliyokabidhiwa kama watakatifu mara moja tu, isiyochujwa na isiyogeuzwa, kwamba tuseme kwamba Mungu alikuja tena, Yesu alirudi tena akabadilisha kidogo, akasema ile ilikuwa ni ngumu sana kwa watu wa leo, ile haiwafai, ilikuwa ni watu wa wakati ule. Kwa watu wa leo nafikiri hii ndio itawafaa. Hakuna wokovu wa .com, hakuna wokovu wa digital, hakuna wokovu wa analog. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ni huo mmoja, utabakia kuwa hivyo. Kama ni analog ni analog. Basi kama ni digital utabakia kuwa ni ndio wenyewe na utabakia kuwa kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haubadiliki na majira, haubadiliki na hali, haubadiliki na wakati, haubadiliki na mazingira, haubadiliki na hali, haubadiliki hata na mtazamo wako, haubadiliki na mtazamo wangu. Umeona? Yaani ikifika hapo mwanadamu ukishatambua hilo unapaswa kufanya nini? Jitune. Jitune mwenyewe. Yaani useme kwamba sasa sina budi, yanipasa nikubaliane naye. Siwezi kushindana, yanipasa kukubaliana naye. Na hayo ni maamuzi yanayomhitaji mtu kuyafanya, ndipo aanze hiyo safari ya mwendo wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kufanya maamuzi. Wachana na maamuzi ya kuongozwa sala ya toba, uliongozwa, lakini maamuzi ya kutembea katika njia na safari ya mwendo wa mbinguni, kwa maana kuipita njia ile iliyo nyembamba. Haleluya. Ni maamuzi anatakiwa mtu kufanya. Tena ndio maana nikasema kwamba haihitaji more, ni maamuzi ya mtu binafsi. Kwa sababu hata ukienda kutafuta ushauri kwa mtu, atakushauri anavyojua yeye na anavyoelewa yeye. Mimi yako mambo ambayo nilitafutaga ushauri huko nyuma. Kuna mchungaji mmoja akawa ananieleza hiki hakifai, hiki sio hakifai. Mimi nikaona kwamba hapana, nikaenda kutafuta ushauri huko, nikaenda kutafuta. Wote walionishauri walinishauri kibinadamu kwa jinsi walivyojua wao. Lakini siku Mungu mwenyewe alipokuja kusema, niliweka manyanga chini. Kila kitu niliachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu niliachilia, nikasema wala sitaki ushauri wa mwanadamu awaye yote. Kila mmoja alinishauri kivyake alivyoweza kunishauri. Lakini alinishauri kulingana na ufahamu wake na jinsi ambavyo aliona yeye kwamba ndivyo ilivyo. Na maandiko akanipa. Lakini alivyokuja Mungu mwenyewe kusimama kusema, na kwa nini nilikuwa nitafuta ushauri? Kwa sababu niliambiwa na mwanadamu. Na hicho ambacho kinachotutesa sisi na kutuponza sisi kanisa. Tunafika mahali kwa mfano kama hivi, kwa sababu ni mimi nasema, basi mtu unaona kwamba hiyo haina haja. Ngoja nikatafute tena ushauri mahali. Nataka tusikie kwamba vile Mungu ameshuka aseme mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anazo njia nyingi za kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Nikisema hapa ninasikia kabisa mimi kutetemeka. Nilikuwa ngumu sana mimi, hey, kuacha vitu fulani fulani. Ngumu. Ulikuwa ukiingia kwenye wardrobe yangu nina makabati, nilikuwa na kabati kutoka hapa mpaka hapa zimejaa suruali. Sio suruali, suruali jeans zile tight kabisa. Na maskin tight na nini. Alafu nasema Tanzania ni noma. Ukivaa hivi wanakuona kama hujaokoka. Nikienda Ulaya ndo navaa. Nikivuka tu mpaka Tanzania navaa. Nasema kuna watu wameendelea. Ndio maana nasema na wewe hivi kwa sababu Mungu alisema na mimi. Nasema kwa watakusema leo Tanzania hawajaendelea. Huo ulikuwa ni mtazamo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengine wanavyoona. Lakini kumbe nikaona kwamba ujinga. Biblia inasema enyi wajinga acheni ujinga mkapate kuishi. Ujinga ni mbaya sana. Sasa hivi naona ujinga niliokuwa nao wakati huu. Lakini wakati huo nilikuwa najiona mimi ni mwerevu. Nikafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku alipokuja Mungu mwenyewe akasema, kuna mtu aliniambia, nilikuwa natubu kila siku huko nilikokuwa wakati hizo. Natubu, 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 naambia tu Mungu nitunze tu. Nikaondoa ile miungu pale nyumbani. Wakati nilikuwa sipo, nilikuwa safari. Maana alisema na mimi nikiwa niko nje. Nitunze, nihifadhi, nilinde mpaka nifike nikaondoa ile miungu pale nyumbani. Nikajiona nilikuwa mjinga naishi na miungu ndani ya nyumba. Sasa mimi nyumba ya mtumishi wa Mungu nimejaza Na mambo mengineyo mengi ambayo siwezi kuyasema. Lakini nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba twapaswa kuishindania ile imani ambayo tuliyokabidhiwa mara moja tu, ambaye haina kusema kwamba hapa iko hivi. Ndio maana nikasema wokovu wa Tanzania twaweza kaa hivi na wokovu wa huku twaweza kaa hivi. Ndio Mungu alinifundisha akasema vitu vingine kwa kweli mwacheni Mungu aitwe Mungu. Wakati wake ukifika ni kwamba umefika. Hakuna mtu alinisemesha mimi siku hiyo nilivyorudi tu ni saa 6 ya usiku. Tena nikasema ngoja nilale, maana nilikuwa nimechoka kabisa, nitatoa kesho. Kwa sababu nilikuwa nimeahidi Mungu, sikuweza kulala. Roho wa Mungu anasema, Roho wa Mungu anasema. Niliamka saa 6 usiku, nimechoka. Nikaanza kupangua, nikapangua, nikapangua, nikapangua. Nikapita makabati yote, nikatoa vyote ambavyo vilikuwa havifai, ambavyo nilimsikia Mungu akisema nini. Nikatoa vyote. Nikajaza. Kuna hii mifuko inaitwa, sisi tunaita Ghana must go. Sijui hii mifuko safi mikubwa. Mikubwa kama hii kochi. Niliijaza sijui mingapi matakataka niliyokuwa nakaa nayo ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Nataka kusema nini nikisema hivi? Nataka kusema kwamba mimi sikuwa nimefahamu. Nilifikiri kwamba wokovu unaweza ukawa kwa staili yako, kwa jinsi yako, lakini tena kana nasema kwamba kuokoka ni rohoni kwako mwenyewe. Lakini siku Mungu alinitokea ndio alinijulisha ya kwamba wokovu ni huo mmoja tu na hakuna mwingine. Anayesikia, anayetii, anayekataa kusikia, anayekataa kutii, siku hii ndio itajulikana kwamba neno langu ni amina na hakika. Sasa mimi nikakaa nikamwambia Mungu, nikate tu hiyo habari. Nikamwambia Mungu, nikitafakari najaribu kuona hivi kwa yale ambayo umenifundisha, kwa yale ambayo umenionyesha, kwa yale ambayo nimeyafahamu kupitia neno lako na kupitia kukusikia, kweli hata na wewe nikuulize hilo swali, maana swali mimi nilijiuliza hivi kweli kitu labda kwa sababu labda utakuwa hujafika hapo kwa kuweza kuona hayo ambayo niliyaona mimi, kuna kitu kweli hapa duniani ambacho kinaweza kanifanya mimi nikaamua kubaki nacho ili nikuumize wewe Mungu, alafu mwisho naenda wapi? Ndio swali, mwisho naenda wapi? Ndio hapo nikajiona nilikuwa mjinga wakati nilipokuwa mbishi, na nikamshukuru Mungu kwamba alinihifadhi. Maana nikasema sasa mimi ningekufa wakati ule nilipokuwa mbishi. Mimi nishakaa kikao na mchungaji na nikamgombeza nikiwa nimeokoka. Kwa hiyo nikisema na wewe nisema habari ambazo najua Mungu mwenyewe ndiye alinifundisha. Lakini kama Mungu alisema na mimi haya na nilitubu na nikasimama nikasema sasa hiyo njia iliyo nyembamba hiyo. Nikasema afadhali ulimwengu mzima unione kwamba mimi sifai. Afadhali ulimwengu mzima unione kwamba nimezubaa. Afadhali ulimwengu mzima unione mimi kama niko behind na ulimwengu unapokwenda. Lakini nifae katika ulimwengu wako. Huo ni wokovu. Nifae katika ulimwengu wako. Kwa sababu napiga mahesabu duniani tuna miaka mingapi ya kuishi? Hata kama una miaka 20 leo, bado umebakiza miaka michache ukilinganisha na umilele unaokwenda kuishi kule. Hivi miaka 20, miaka 50 ambayo nimebaki nao kuishi, ama miaka 30 nimebaki nao kuishi, ama miaka 60, angalau kama Mungu ataniweka sana miaka 60 ya mbele inizuie mimi kwenda katika uzima ambao ni wa milele na milele. Miaka 60 ya kuishi hapa duniani inifanye nikapotee milele kwa sababu ya vitu ambavyo vinapita. Kwa sababu cha ajabu ni kwamba hata hicho ninachoking'ang'ania sio cha kudumu. Fashion zinakuja zinaenda, si ndio? Mambo yanakuja yanaenda. Leo nimeking'ang'ania, kesho kinapita, kinakuja chengine, kinapita, kinakuja chengine. Mpaka hiyo miaka 60 yangu ya kufa kama nitakuwa nimetunzwa, mpaka hiyo miaka 50 yangu ya kufa kama nitakuwa nimetunzwa, kama miaka 70 ya kufa kama nitakuwa nimetunzwa, yatakuwa yameshapita mangapi? Ni heri kung'ang'ania kwa Yesu. Haleluya! Nitambue ya kwamba natakiwa kuwa na mwendo wa kwenda mbinguni. Sasa usipoweza kutambua hiyo, ndio tunaishi kwenye wokovu anyhow tunavyofikiria. Nikifikiri tu kwamba ndivyo hivyo inavyotakiwa kuwa, ili mradi nasema nimeokoka, ili mradi naenda kanisani. Nasema na wewe leo, kila mtu anaweza kwenda kanisani, lakini sio kila mtu anaweza kwenda mbinguni. Maana mbinguni kuna kwenda qualities. Quality ya kimbingu ambayo mtu umeamua kuishi nayo ndio itakufungulia mlango.
Mbinguni. Lakini kama umejawa na vitu vya dunia, una mwendo wa kwenda wapi? Kanisa mnijibu. Kama vile vitu viharibikavyo hapa duniani ndio vimeujaa moyo wangu, alafu ndio naishi kwake, natembea kwake, lakini nimeokoka, lakini naenda kanisani, vinanipeleka wapi? Majibu si mnayo? Majibu si mnayo? Hata msiponijibu si mnayo? Unaenda jehanamu. Kwa sababu vyote vinavyoharibika havina mwisho mwema na wewe na havina muda na wewe. Vyote ni vya uharibifu na vinatupeleka kwenye uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni heri kutambua kwamba kila mtu anaweza kwenda kanisani na kila mtu anaweza kuja kanisani, kila mtu anaweza kusema kwamba ameokoka, lakini sio kila mtu anaweza kwenda mbinguni hata kama anasema ameokoka. Na ndio maana uthibitisho upo kwamba kuna watu hawajaweza kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wokovu ni kitu ambacho tunapaswa kukitunza na kukilinda. Lakini tunakitunzaje? Tunakilindaje? Lazima tutambue kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutambue zile quality, sifa za kukaa ndani ya wokovu huu, tuzitambue ili sasa ndio tuweze kukaa kwa. Sasa mara nyingi tunakuwa hatutambui, ndio maana tunaishi anyhow na kufanya anyhow. Tunakusanya na yale kama ninavyosema, mimi nilikusanya, niweze kukusanya mambo mengi tu. Vipodozi. Sasa siwaambie watu mwache vipodozi. Mungu akisema niseme nitasema. Akiniambia mwambie huyo ache, nitamwambia. Nilikusanya sunset hiyo, Ghana must go. Nilikuwa sihitaji kupaka kipodozi ndio nitoke hapa nyumbani. Hata nikikaa nyumbani niko wanja, lipstick, niko nyumbani kwangu. Sitoki hata nje ya mlango, lakini nimejipamba. Nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa naandika masomo, narusha kwenye gazeti fulani linaitwa nini? Nyakati. Kuna baba mmoja wa Tabora maana namba ya simu ilikuwa pale, akaniandikia message, akamtukana kwa sababu picha yangu pale ilikuwa nimevaa wigi na wanja wangu. Akamtukana, alikuwa ni mchungaji. Nikakasirika. Kwa nini? Kwa sababu amegusa midoli yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amegusa miungu yangu. Kwa hiyo nimekuwa mkali. Lakini siku Mungu alikuja kusema, nilivua wigi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliondoa wanja mwenyewe. Niliondoa lipstick mwenyewe. Niliondoa bangili mwenyewe. Niliondoa hereni mwenyewe. Kila kitu niliondoa ushanga mwenyewe. Nilikuwa na shanga za thamani zimejaa maboksi na maboksi. Nilienda nikasema simpi mtu, sababu kitu cha namna hiyo hupeani. Kwamba mimi nimeona kwamba siwezi vaa kwa hiyo nakupa. Nilichoma moto zote, nikachoma. Nikamwambia Mungu, basi mimi ndio huyo hapo. Quality ya mbinguni uitambue, ndipo uende kwenye hiyo njia ya kuelekea mbinguni. Haleluya. Kila mtu anaweza kwenda kanisani, lakini sio kila mtu anaweza kwenda mbinguni. Inahitaji maamuzi magumu, magumu, magumu kuifanya safari hiyo. Ndio maana akasema kwenye ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 ya kwamba ingieni katika mlango huo huo mwembamba, kwa sababu njia iendayo upotevuni ni pana, na wengi ndio wanaionaga hiyo, ndio wanaipita hiyo, kwa sababu imewarahisishia maisha yao hapa duniani. Lakini hiyo ambayo ni nyembamba imewawekea ugumu wa maisha hapa duniani, na sisi hatutaki, tunataka tuende na trend inavyoenda, hali inavyoenda, na sisi tuende nao. Kila kitu kipya kija unataka uwe nacho, unataka uwe nacho. Nilikuwa hivyo, lakini siku Bwana aliposema, mimi naangalia vitu duniani kama vile siko, kwanza kama vile havinihusu, kwa sababu siko huko. Ndio maana Biblia inatuambia sisi sio wa ulimwengu huu.
Yahweh, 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 Yahweh,